Lakini mpaka ukiona tumeingia sisi kuwa majeshi haya ya idara maalum, basi ujue ni maamuzi ambayo na sisi je, tutashindwa hatushindwi? Lakini tunaamini kwa sababu ni nguvu zilizojumuisha kati ya wananchi na majeshi yetu na uongozi wa wizara, mimi naamini tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kibali chako kiko wapi? Ah, sina kibali. Basi eka gari kule au itafuta pahali inapohusika iweke mpaka utafute taratibu kama wanavyofanya wenzio. Pasisha gari yako, serikali ili ipate kodi. Hatukufungi wala hatukukamati. Wewe gari weka tu mpaka ipasi, serikali ipate mapato na ujue uchukue gari yako. Ipasishe kwanza, itapata serikali itapata kupasishwa gari. Gari zitakwenda kwa nidhamu. Mtu gari yake mbovu hawezi kuitoa ikienda kwenye mchanga. Watu wadili na wale, hana kibali mtu, hata askari ya kawaida msimamishe tu, kibali huna, sina, kaa pembeni.
Atakaye kaidi sasa ile amri, hapo serikali itajua nini cha kumwadhibu.
Lakini tunaomba jamani, shimo tupatiwe tena liwe na utaratibu kwamba hizi gari ndogo ndo ziingie hapa, gari kubwa ziingie kule, na utaratibu wenu ndo huu.
Kwanza tumegundua kwamba shimo kweli hawana, lakini maombi hawajatuletea katika wizara. Sasa hilo kosa sio la wizara yetu, ni kosa la wenyewe la wananchi ambao wako Kaskazini A. Sasa mimi nitawashauri kwamba walete maombi wilaya Kaskazini A, shimo ambalo wanahisi lina mchanga. Nitatuma timu yangu ya ukaguzi, na ndani ya wiki moja likithibitika linafaa na halina tatizo, basi ndani ya wiki moja mimi shimo hilo nitalifungua kwa ajili ya shughuli zao. Lakini la pili, nimeamua kwa dhati kabisa ili kuweza kuwasaidia wananchi, na haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba tuwatumikie wananchi kwa nguvu zetu zote, na hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inatueleza hivyo hivyo. Sasa sisi tumeamua kwamba hata gari tutaanza rasmi kuziruhusu kuanzia Town Hiace ya tani 1, Kenta ya tani 2 mpaka kwenda gari ya tani 30. Zote sasa hivi tutazitia kwenye mfumo, zitaruhusika. Ninachowaomba tu kwamba wapeleke gari zao zote wizarani zikakaguliwe, zipasishwe, zitiwe kwenye mfumo ili sasa waweze kuwa na wao wanatambulikana rasmi na kuanza biashara yao na maisha yao mapya bila matatizo yoyote.